Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha makala za kilimo na ufugaji. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini leo nipo na mtaalamu wa kilimo atajikita kueleza kuhusiana na kilimo cha maharage. Ndio kitu ambacho tutaweza kuangalia katika siku ya leo kwenye kipindi chetu hiki. Kilimo cha maharage kinalimwaje na hatua kwa hatua kwa kufuata kanuni bora za kilimo ili wewe mkulima uweze kupata kilimo chenye tija. Karibu sana ndugu yangu Lucas, mtaalamu wa kilimo, utueleze faida, lakini pia utueleze kanuni bora na kuanzia pale, kuanzia utayarishaji wa shamba, nini ambacho mkulima anapaswa kukifanya ili kuweza kupata mazao yenye tija. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama ambavyo umelitaja jina langu kwa usahihi, naitwa Lucas William Mndewa, ni mtaalamu wa kilimo, na bahati njema tuko kwenye shamba la kilimo cha mazao mseto yakiwemo na maharage.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, unaweza ukaona shambani kwetu hapa kuna maharage, kuna mahindi, lakini pia kuna miche ya maboga.
Mm.
Hii ni katika mkulima kujaribu kutumia inavyopasa ardhi aliyonayo kuhakikisha kwamba anajitosheleza kwa mahitaji ya familia.
Ndio.
Hapa tuko na kilimo hiki cha maharage. Kilimo cha maharage, maharage ni kati ya chakula kikubwa sana. Ni chakula kikubwa sana katika nchi yetu, sehemu kubwa sana ya maisha yetu ya kila siku.
Mm.
Maharage ni sehemu ya chakula chetu. Na maharage yanalimwa namna gani? Tukiangalia maharage tulionayo hapa, ndugu mtazamaji, inawezekana kwenye maeneo yako hujawahi kuona kilimo cha namna hii cha maharage ambacho kinatumia miti.
Ndio. Mm.
Kuna aina tofauti ya mbegu za maharage.
Mm. Mm.
Yako yale maharage ambayo huwa hayatambai, lakini yako maharage mengine ambayo huwa yanatambaa.
Mhm.
Kwa haya maharage yanayotambaa, ili uweze kupata tija kwenye kilimo chako, ni vyema ukaweka miti namna hii, ili kusudi mmea wako utambae kwa kuelekea juu kwenye usawa wa mti.
Mhm. Juu. Mm.
Ukiacha likatambaa chini, maana yake maua na matunda haya ya maharage yatakuwa yanalala chini. Kwa hiyo ni rahisi kushambuliwa na magonjwa, lakini pia yatakuwa yamefunga, yametengeneza giza. Kwa hiyo uwezo wake wa kuzaa unakuwa mdogo.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna msitu wa maharage lakini ndani yake hakuna kitu, hakuna matunda ya kutosha.
Naam.
Lakini ukifanya hivi, maana yake mimea yako inapata mwanga wa jua wa kutosha, unapata hewa ya kutosha, na hivyo kuweza kujitengenezea maua ya kutosha na matunda ya kutosha. Na pia linapokuwa liko juu hivi, haligusani na ardhi moja kwa moja, hata wale wadudu ambao wangeweza kushambulia matunda na maua kutoka chini wanakuwa hawawezi wakakusumbua sana.
Mm.
Na pia ukiliangalia shamba hili ni rafiki kwako kwa ajili ya kutembea shambani, kwa ajili ya kulihudumia, kwa sababu kuna nafasi. Kama ingekuwa imeachwa tu yatambae, basi ungelazimika kukanyaga juu ya mimea, kwa sababu ingekuwa imesambaa hapo kote na imefunga kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu hasa ya hii miti ambayo unaiona umuhimu wake. Lakini nirudi kwenye maharage yenyewe.
Mm. Mm.
Maharage ni zao ambalo linakomaa ndani ya kipindi cha miezi 2.5 hadi miezi 3 kulingana na hali ya hewa ya eneo husika.
Ndio. Mm. Mm. Hapo unaposema kulingana na hali ya hewa husika ni kwamba kwenye baridi yanawahi au yanachelewa.
Kwa hiyo ni
Je, kwenye joto yanachelewa, yanawahi? Ungetupatia hapo ufafanuzi.
kwa kawaida mimea yoyote inapokuwa katika hali ya baridi linalozidi kidogo, muda wake wa kukomaa huchelewa.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Aha. Naam.
Na ndiyo maana pia hata kuna baadhi ya mbegu zinashauriwa maeneo fulani na sio maeneo mengine.
Ndio.
Ukichukulia mfano hata mazao kama mahindi kuna maeneo Njombe yanakomaa miezi 6, wakati huku kwingine unakuta siku 120 mahindi yako tayari, au miezi 3 au siku 75.
Mm. Yako tayari.
Kwa hiyo ni kutokana na mazingira ya hali ya hewa. Lakini kitu kingine pia, matunzo.
Mm.
Mmea wowote unapokuwa haupati matunzo yanayotakiwa, huwa unapambana kukomaa haraka ili uache uzao. Yaani kiumbe chochote kinapokuwa kipo kwenye ile hatari ya kukosa matunzo, huwa kuna hali unajijenga wa kuamini kwamba unaweza ukafa haujaacha uzao.
Mhm. Uzao.
Kwa hiyo huwa unapambana kukomaa haraka ili uache uzao kwa ajili ya kizazi kinachofuata. Kwa hiyo Hata maharage haya yanapokuwa yanatunzwa vizuri, yamepigwa mbolea vya kutosha, na kuna siku kadhaa zinaongezeka kwa ajili ya mmea kujijenga, kujiimarisha ili utoe uzao wa kutosha.
Mm.
Na ndio maana leo unaweza ukaenda ukakuta kuna muhindi haujahudumiwa kabisa, umerefuka kidogo, alafu una gunzi lenye punje moja.
Ndio.
Yaani umepambana kuacha walau ka kitu ambacho kataacha, katatengeneza ehe.
Uzao. Mm.
Yaani generation inayofuatia lazima kuwe na kitu na yeye amechangia, ameacha.
Ameachangia. Mm.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho huwa kinatokea, na ni tafiti kabisa huwa tunafanya kwamba kuna shamba unaweza ukaliandaa, ukapanda, ukalihudumia vizuri, na siku hiyo hiyo huku unapahudumia huku upahudumii, unaona kule unapopahudumia vizuri panachelewa kukomaa, huku ambako upahudumii unaona panapopambana panakomaa haraka.
Pana mm.
Kwa hiyo hiyo huwa inatokea hivyo, lakini tofauti ya siku ni kutokana na sababu hizo ambazo nimezisema. Lakini pia kitu kingine ukiangalia, nimezungumza kuna maharage yanayotambaa na yale ambayo hayatambai.
Mm.
Sasa hiyo pia inaweza ikawa sababu nyingine ya mimea kuchelewa kidogo katika hizi siku nilizozizungumza, kwa sababu hizo siku 15 tunaweza kuzungumza kama kipindi cha wiki mbili hivi, kwamba inaweza ikawa na tofauti ya hizo siku 15 kutokana na mazingira hayo, aina ya mbegu, hali ya hewa, lakini pia na matunzo.
Mhm. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho kwenye maharage ni muhimu sana ni unaangalia mavuno.
Ndio.
Mavuno kwenye zao lako la maharage yanategemea na vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, idadi ya mimea shambani. Kwa zao lolote idadi ya mimea shambani ndio inakuambia mavuno yako yatakuwaje. Kwa hiyo lazima mkulima afuate kanuni bora za kilimo kama anavyoshauriwa na wataalamu, kwa sababu hakuna muujiza.
Za kilimo.
Shamba la ekari moja lililopandwa mimea 50 au shamba la ekari moja lililopandwa kwa mujibu wa utaratibu uliopangiwa na mtaalamu kwamba liwekwe mimea 200, yule hata afanye miujiza gani, yule mimea 50 hawezi akafikia lile lengo la mavuno yanayozungumzwa kwenye ekari moja. Kwa hiyo lazima idadi ya mimea kwa eneo izingatiwe.
Mm.
Lakini kitu kingine, kwa kawaida kati ya mmea na mmea huwa tunashauri sentimita 10 mpaka 15 kati ya mmea na mmea, hasa hasa kwa ile mimea ambayo haitambai, sentimita 10 mpaka 15.
Ndio.
Lakini kuna mimea mingine inaweza ikaenda mpaka 20. Inaweza ikaenda mpaka 20 kulingana na, lakini kwa maharage kwa kiasi kikubwa huwa tunashauri sentimita 10 mpaka 15. Lakini ukiangalia mashamba kama haya huku, haya ni mashamba ambayo yako kwenye maporomoko makali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakulima wanatengeneza haya matuta.
Matuta. Mm.
Matuta wanatengeneza hizi tunaziita fanya juu fanya chini.
Mhm.
Yaani kuna ngazi ya hapa juu, kuna ngazi ya hapa chini, kuna ngazi ya inayofuatia.
Chini. Mhm.
Sasa kuna wakati huyu mkulima anakuwa na wakati mgumu kidogo kufanya ile nafasi ya nini ya mche na mche na mstari kwa mstari vile ambavyo inatakiwa kulingana na aina ya ardhi aliyo nayo. Lakini yote kwa yote, hata ukiangalia kwenye haya matuta walionayo unakuta kati ya mmea na mmea ndani ya tuta moja unaona wanajitahidi kidogo kuzingatia umbali kati ya mmea na mmea na mstari kwa mstari, lakini ni ngumu kutoka kwenye tuta moja kwenye tuta nyingine kulingana na jiografia ya eneo husika.
Mm. Na mstari.
Kitu kingine, haya maharage unapokuwa unayapanda, kwa kawaida kwenye eneo la ekari moja, eneo lililokaa vizuri, liko tambarare na unalipanda kwa vipimo nilivyokuwa nimevizungumza hapa.
Sawa.
Kwa kawaida eneo la ekari moja mkulima anatakiwa kupanda kati ya debe moja mpaka debe moja na robo.
Mm.
Kwa hiyo kama shamba lako hujalipima na umelipanda kitaalamu, ina maana mkulima aliyepanda ekari moja, aliyopanda debe moja ya maharage mpaka debe moja na kilo 5 hivi na kilo ngapi, huyo anajiridhisha kabisa kwamba nimepanda ekari moja, hata kama hajapeleka vipimo shambani kwake kupima.
Moja.
Sasa yale maharage anapoyapanda, anatakiwa, moja ya vitu muhimu sana, akisha amefanya palizi kwa wakati.
Mhm.
Akishafanya hivyo, hakikisha inapofika majani 4, nizungumzie kwa mbolea ambazo nilizonazo za organic. Ikishafika majani 4, huyu anatakiwa afanye application ya kwanza, afanye nini, anyunyize kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Anapofanya hivyo, maana yake anauimarisha huu mmea. Kwa kawaida mmea unapoota tu unakula chakula kutoka kwenye punje.
Ili uweze kupata nguvu ya kutengeneza mizizi.
Mizizi.
Ile punje unayoiona huwa ni reserve ya chakula ya ile mmea. Kwa hiyo inapokuwa inaanza kuota tu kuchipua na kutengeneza kile kinini kinachoenda chini kutengeneza mizizi, ile punje huwa ina tabia ya tofauti, unakuja kuiona. Ukitaka kujua hicho ninachokuambia leo, nenda katafune kimea. Chukua punje ya muhindi itafune. Lakini chukua punje ya muhindi ioteshe, tengeneza kimea alafu itafune. Utaona ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ile ambayo umeitengeneza kimea utaiona ni tamu. Ni tamu kwa sababu gani? Kwa sababu ile wanga ile wanga iliyoko kwenye ile punje, ukishapata maji ile mbegu inaamka, ilikuwa imelala inaamka, inapoamka vile mimeng'enyo iliyomo mle inakatakata ule wanga kutengeneza sukari kwa ajili ya mahitaji ya huyu mtoto ili atengeneze mizizi na shina kabla hajapata huduma.
Mm.
Lakini sasa akisha nini hivyo, ile ina muda wake. Akishaanza kutengeneza mizizi kule ndio anaanza kujitegemea kwa chakula. Kwa hiyo anapofika majani manne, wewe ndio unatakiwa umpokee kumhudumia, kwa sababu chakula alichonacho alichotoka nacho hakimtoshei. Ndipo pale unapoanza sasa majani manne unaanza kumwekea. Lakini pia huwa na shauri inapofika kabla ya kuanza kutoa maua, unapiga mara nyingine. Na kama shamba haliko katika hali nzuri, yani kwamba shamba limechoka sana, unatakiwa likiwa katika hatua ya maua unatakiwa upige mara ya tatu. Ukifanya hivyo, maana yake maharage yako yatatengeneza punje zenye afya sana, hakutakuwa na mapepe, na utatengeneza maharage yenye afya nyingi na utapata mavuno makubwa sana kwenye shamba lako.
Asante sana mtaalamu wetu ambapo umeweza kutueleza hasa. Na nilikuwa ninaangalia hapa shambani. Je, ni wadudu gani hasa waharibifu ambao wanapendelea sana kwenye zao hili la maharage?
Kwenye zao la maharage kuna wadudu kadhaa kulingana na eneo husika, na kuna wadudu wengine mazao huwa wanashirikiana.
Mm.
Kwa mfano kwenye zao kama hili hapa, unaona kuna pandwa mazao tofauti. Mkulima asipokuwa makini na kufuata ushauri wa mazao gani anapaswa kuchanganya, unaweza kukuta kuna zao ambalo linavuta magonjwa kwa haraka, anaweza kachanganya na zao la maharage akaleta magonjwa mengi shambani.
Ndio. Mm.
Lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa kwenye hawa madudu, kuna mfano kuna wadudu ambao wanakula majani ya maharage. Nafikiri ukiangalia unaweza kaona baadhi ya majani yametobolewa.
Mm.
Unaweza kaona majani yanatobolewa tobolewa.
Ndio. Mm.
Hawa ni wadudu walikuwa wanajaribu kula, lakini nafikiri baada ya shamba kupata huduma hawa jamaa wameshindwa kuendelea kufanya uharibifu. Lakini kitu kingine katika hali kama hii ya hewa, hii hali ya hewa tulionayo ya mvua nyingi, maharage pia ni kati ya mazao ambayo yanashikwa na fungus.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotakiwa tu mmea wako ipate huduma mapema ili kusudi isije kaathiri ukuaji wake na isije kaathiri pia afya yake. Wakati mwingine unakuta mimea inaanza kukua katika hali mbaya. Lakini pia kitu kingine ambacho unachoweza kukiangalia kwenye maharage hali ya unyevu. Maharage ni zao lisilopenda maji, eneo linalotuamisha maji na wala lisilopenda maji mengi.
Mm.
Maharage inahitaji unyevu wa kawaida, zao lisilotaka mvua nyingi za kupitiliza.
Ndio.
Kunapokuwa na mvua nyingi sana, maharage huwa yanaathirika kuanzia kwenye mizizi, na ndio maana kuna baadhi ya mashamba hata sasa hivi huku kuna mvua nyingi sana, utaona baadhi ya mashamba majani yanaanza kuwa ya njano kuanzia chini mpaka juu kwenye mashamba ya maharage.
Mm.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho shamba linatakiwa lipate huduma ya kutosha kwa ajili ya kufanya mmea kuwa imara kwenye kuhimili hii hali iliyokuwa nayo. Na pia shamba la maharage linatakiwa liwe shamba lisilotuamisha maji.
Ndio.
Maharage ni mmea wenye mzizi mkuu, una uwezo wa kufuata maji chini zaidi kuliko hata yalivyo mahindi. Kwa hiyo unapokuwa na maji mengi au shamba linapokuwa na maji linalotuamisha maji, maana yake ule mzizi unaelea kwenye maji, unaweza ikaanza kuozesha kuanzia mzizi kule chini.
Asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Kama unaungana nasi, hiki ni kipindi cha makala za kilimo na ufugaji, na leo tunazungumzia hasa kilimo cha maharage. Bila shaka pia ewe mpendwa mkulima umeweza kunufaika vya kutosha kuweza kufahamu kanuni bora za ulimaji wa kilimo hiki cha maharage ili uweze kupata mazao mengi na yenye tija pia. Endelea kubaki nasi.
Karibu tena mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha makala za kilimo. Leo tena tuko hapa katika shamba hili la maharage na tunazungumzia kilimo cha maharage, na nipo juu hapa kabisa katika vilele vya mlima wa Uluguru kama unavyoona, na ukiona shamba letu hili limelimwa kwa kufuata yale matuta yale, tuko mlimani kabisa hapa kama unavyoona hapo kwenye runinga yako. Na nije kwako tena, ulikuwa ukiendelea mtaalamu wetu, kama unaungana nasi ni mtaalamu wetu Lucas, mtaalamu wa swala ya kilimo. Ulikuwa ukiendelea kueleza kuhusiana na wale wadudu waharibifu, lakini sasa ningependa tuangalie tena upande mwingine, ni kwa namna gani wanaweza wakadhibitiwa au ni kwa namna gani tunaweza tukawaondoa wasiendelee na uharibifu kama tulivyoona kwenye zao fulani hapa, kwenye jani hapa kuna kutobolewa tobolewa majani kama unavyoona hivi. Sasa mtaalamu wetu ataendelea kutuambia ni njia gani ambayo inafaa ili kuweza kuwadhibiti hawa wadudu waharibifu kwa madawa, lakini dawa hizo pasipo kutumia kemikali za aina yoyote, maana tuko shambani hapa. Karibu sana mtaalamu wetu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa habari ya magonjwa ambayo yanashambulia maharage, wadudu na magonjwa. Kama nilivyosema awali, kuna fungus, lakini pia kuna baadhi ya wadudu wanakula haya majani, lakini sio majani tu kuna baadhi ya wadudu wanakuja kukaa kwenye maua haya. Kwenye haya maua anakuja hapa, wanakaa kwenye kikonyo hiki. Hii ni sehemu ambayo kwa nini mimea huwa inapukutisha majani? Mimea inapukutisha maua. Mimea huwa inapukutisha maua kwa sababu wako wadudu ambao anakuja hapa kwenye mmea. Anakuja kwenye mmea, anajua huyu mmea anaandaa chakula kwa ajili ya huyu mtoto wake.
Ya huyo mtoto wake.
Kwa hiyo anavoleta analeta chakula kwa ajili ya ukuaji wa hili ua mwishowe tunda. Kwa hiyo kinachofanyika, wale wadudu wanakuja kukaa hapa. Wanapokaa hapa wanakula hiki chakula kinacholetwa hapa. Hiki chakula wanapokuwa wameendelea kushamiri kula hiki chakula hapa, huyu ua anakosa chakula. Kwa hiyo ua linanyauka, linakauka. Kadhalika matunda, tunaweza tukaona matunda haya matunda. Kwa hiyo wanaweza wakaja kukaa hapa au kwenye wakashambulia tunda lenyewe, kwa sababu hapa ndipo chakula kinapokuja. Kwa hiyo matokeo yake anapokuja hapa wanashambulia hiki chakula, wanakula hiki chakula, na huyu anakosa chakula, na tunda unakuta limeharibika au limekufa. Au wakati mwingine kama wanashambulia yale maharage makubwa ambayo yana matunda tayari, unakuta kuna harage limekwenda limetobolewa likiwa ndani ya tunda lake, likiwa aidha bado halijakomaa vizuri au limeanza kukomaa kidogo. Sasa haya yote yanadhibitiwa kwa kutumia ziko namna za kuyadhibiti. Namna ya kwanza, hakikisha shamba lako liko safi. Wakati mwingine uwepo wa uchafu, namaanisha majani au magugu shambani, inavuta maficho ya wadudu ambao wanakuja kushambulia maharage yako.
Ndio.
Kwa hiyo unapopalilia, maana yake unaondoa vile vichaka vya maficho yao. Lakini namna ya pili, ili kuepuka uvamizi huo, tunayo dawa inaitwa Nabi 21. Hiyo dawa ya Nabi 21, hiyo 21 ni idadi ya mimea tuliyoitumia kutengenezea hiyo dawa. Kwa hiyo unapokuwa unakuja kupiga kwenye mazao yako kama maharage hivi, katika hatua zote za ukuaji wa mmea, unadhibiti magonjwa yote ya ukungu na wadudu ambao wangeweza kushambulia shambani kwako. Na pia unafukuza wale, kwa sababu iko mimea mingine ipo mle kwa ajili ya harufu. Wadudu wale ambao wanaweza wakakimbia na harufu, kwa sababu unapofanya kilimo hai lengo ni kwamba usiharibu ikolojia. Kwa hiyo hata yule mdudu aliyekuja shambani kwa ajili ya kuja kutafuta chakula, hatumchukii moja kwa moja kwamba sisi basi akisogea hapa tunamuua.
Ndio.
Hapana. Tunatengeneza kitu ambacho ataposikia harufu kwa mbali imepigwa huku, kama anaweza akakimbia, maana yake akimbia aondoke. Tunamtaka aendelee kuwa hai. Atatafuta jani lingine linalomfaa huko ambalo sio mazao, atakula, ataishi.
Ninashukuru sana mtaalamu wetu, tumeangalia kuhusiana na wadudu waharibifu na namna ya kuweza kuwadhibiti katika zao hili la maharage. Hebu sasa tuangalie faida ambazo mkulima anaweza akazipata kupitia zao la maharage hili.
Samahani kidogo, ndugu mtangazaji, kuna kitu muhimu sana sijakizungumzia.
Ndio. Ndio.
Tunapokuja kwenye mazao yetu haya, hasa mazao yanayotoa maua, ukija kuangalia kuna viumbe tunaita wachavushaji.
Wachavushaji kama nyuki na wadudu wengine. Hapa nimezungumzia kufukuza wadudu shambani, kuua wadudu pale wanapogusa, lakini kuna viumbe tunawahitaji humu shambani.
Ndio. Mhm.
Tukimfukuza nyuki tumekosea, kwa sababu yule ni mchavushaji.
Uchafushaji.
Kwa hiyo hizi Nabi 21, Nabi 21 ni rafiki wa wachavushaji.
Mhm.
Kwa hiyo unapopiga hiyo, hawa wachavushaji wanaendelea na maisha yao kama kawaida, wako salama, haina madhara kwao.
Kawaida. Mm. Mm.
Labda nirudi kwenye swali lako, naomba nikumbushe kidogo.
La faida kwa za kilimo cha maharage kwa mkulima. Mm.
Faida za kilimo cha maharage kwa mkulima. Kwanza, maharage ni chakula kinachokubalika na watu wengi na sehemu kubwa ya jamii.
Mm.
Nafikiri tulio wengi tuliokaa kwenye mashule ya boarding, maharage imekuwa sehemu muhimu sana ya milo yetu.
Mm. Wanaita mboga ya Mtanzania ya taifa.
Mboga ya Mtanzania, mboga ya taifa.
Eh.
Yani hakuna namna, yani ni watu wachache sana na wote ni mashahidi kwamba watoto katika umri wa utoto maharage huwa yanapendwa sana na watoto.
Mm. Sana sana. Mm.
Lakini pia maharage ni chanzo muhimu sana cha protini.
Mhm.
Ni chanzo muhimu sana cha protini, na tunafahamu umuhimu wa protini mwilini. Protini ndiyo inatusaidia kwenye ukuaji. Ndio maana hata tunapoitumia sana kwenye mashule kule tuna vijana ambao bado wanakuwa. Kwa hiyo wanapokula protini ya kutosha kutoka kwenye maharage, maana yake tunafanya vijana wetu wawe na afya njema na wakue katika ukuaji unaotakiwa.
Mm.
Kwa sababu amino acid zilizomo mle kwenye protini, protini huwa inajengwa na vitu vinaitwa amino acid. Sasa zilizomo mle ziko za kutosha kwa ajili ya ukuaji wa kwetu sisi na afya zetu.
Mm.
Lakini pia maharage ni mboga inayokubalika na wengi, lakini inayopatikana kwa bei nafuu.
Nafuu.
Sehemu kubwa ya kwetu sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kumudu maharage, ndio maana inaitwa mboga ya Mtanzania. Lakini kitu kingine jamani, muda wa maharage kukomaa ni mdogo sana.
Sawa.
Lakini pia maharage ni zao ambalo lina faida nyingi. Ukija hapa kwenye mche wa maharage, maharage pia yanachumwa mboga ya majani.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukaamua kuchuma mboga ya majani hapa. Tunaona mche wako wa maharage una majani mengi. Kwa hiyo unaweza ukachukua baadhi ya majani labda moja moja au mawili mawili katika miche yako ukaenda kulitumia kama mboga. Kwa hiyo baada ya kuhangaika mboga, labda pengine sioni mboga ya majani jirani hapa, unaingia tu kwenye shamba lako la maharage unachuma.
Ndio, ndio. Mboga hiyo.
Kwa hiyo unapokuwa unalima kilimo hai hapa, zao lako halina kemikali, maana yake unakuwa na manufaa makubwa sana kwenye manufaa ambayo unayapata kwenye hizi mboga.
Mm. Manufaa.
Lakini kitu kingine, maharage ni biashara kubwa sana.
Mm. Mm.
Na maharage kwa uzoefu, maharage ni zao ambalo halina, yani soko lake halina msimu. Kuna mazao mengine, kuna msimu ukilima wakulima wanalia kwamba sasa hivi si nyanya zimefurika, si nini kime, lakini maharage kipindi chochote utakacholima ukienda nayo sokoni bei yake ni nzuri.
Unapata. Mm.
Kwa hiyo ni fursa moja muhimu sana kwa wakulima, lakini pia kilimo chake ni rahisi, sio cha gharama kubwa.
Mm.
Hii sehemu kubwa sana ya mashamba tulionayo, maharage palizi yake ni moja. Kwa hiyo mkulima anapokuwa anaandaa tu shamba, amepanda maharage, huwa anawahi palizi ya kwanza.
Mm.
Akishaandaa palizi ya kwanza, tayari maharage yake yanafika, yanaenda kukomaa pasipo yeye kuhangaika na palizi nyingi na gharama kubwa ya palizi. Kwa hiyo ni kati ya mazao ambayo yana manufaa makubwa sana na ni mazao ambayo hayana magonjwa mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mkulima hana gharama kubwa, hata mkulima wa kawaida anaweza akamudu. Ndio maana ukienda kwenye yale maeneo utakuta wakulima walio wengi sana maharage tunayachukulia kama mkombozi. Anaenda kulima maharage, akishavuna maharage yake anaweza akatengeneza mtaji wa kufanya vitu vingine.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo maharage ni kati ya sehemu muhimu sana na haihitaji muda mrefu kwa ajili ya huyu mkulima kuja kujipatia mapato yake.
Mm.
Ni kati ya wazungu wanaita quick wins. Anakuja kushinda kwa haraka sana kupitia maharage. Kwa hiyo wakulima tu ni washauri wakulima wenzangu, kati ya vitu ambavyo unaweza ukafata ushindi wa haraka ni kwenye maharage, na soko la maharage ni kubwa mno.
Maharage.
Wakulima waliopo bado hawajaweza kulifikia.
Naam, ninashukuru sana kwa faida hizo. Mwanzoni pale tunapomaliza kipindi chetu nilikuuliza kuhusiana na kwa nini tunalima kwa matuta, lakini ukasema kwa sababu ni mlimani. Je, unaweza ukatueleza zaidi pia faida ya kilimo hiki cha matuta?
Katika kilimo hiki cha maharage?
Faida ya hiki kilimo cha matuta hasa kwenye ardhi ya namna hii, mara nyingi tunapofundisha vijana kwenye lugha ya Kiswahili kwa ajili ya wao kukumbuka haraka, tunawaambiaga hii wanaita fanya juu fanya chini, yani anachimba kule anakuja anachimba na huku anaweka katikati anakuja tena huku na kule.
Ndio kontua hii.
Ehe, hii pia unaweza ukaiita hivyo kilimo cha kontua, kwa sababu nafikiri unaweza ukaona hata kule upande wa pili.
Kontua. Sawa.
Kwa hiyo hicho kinafanya udhibiti wa mmomonyoko, kinafanya udhibiti wa mmomonyoko. Lakini pia hii kilimo hiki mvua zinaponyesha kinapunguza spidi ya maji, maana yake kinaongeza tunaita contact time ya maji na ardhi kwenye eneo husika, yaani inaongeza muda ambao maji yanakaa kwenye shambani.
Sawa.
Kwa hiyo kadri muda unavyoongezeka wa maji kukaa shambani, maana yake kiwango cha maji kinachoingia chini ya ardhi pale shambani kinaongezeka.
Ndio.
Maana yake shamba hilo linaendelea kuongeza kiwango cha unyevu chini ya ardhi. Kwa hiyo kwanza faida yake ni kwamba tayari hata kama mvua inakuja kukata hapa kuna unyevu wa kutosha chini kwenye ardhi, lakini kadri maji yanavyozama hapo chini, maana yake hii inaenda kurichaji chemchem za maji zinazoenda kutengeneza chemchemu huko mabondeni kwa ajili ya mahitaji mengine ya vyanzo vya mito, kwa ajili pia ya hata ya watu wanaoenda kuyatumia huko kwa ajili ya mahitaji mengine. Badala ya haya maji yote kukusanyika, yamekimbia yanatengeneza mafuriko yanaenda baharini. Sababu yakishafika kule baharini kuyatoa kunahitaji teknolojia tena nyingine, ni ya gharama kubwa.
Ndio.
Yeah. Tunaweza tukalima kilimo hai mpaka tukaja tukavuna. Moja ya maeneo muhimu sana ya kuzingatia ni kwenye uhifadhi.
Ndio.
Maharage ni kati ya mazao yanayotobolewa sana na wadudu, haraka yanaharibika. Sasa tulio wengi huwa tunakimbilia kuweka sumu, kitu ambacho tunaharibu yote tuliyoyafanya kule nyuma. Ninaomba tujaribu kutafuta namna zilizo rafiki ambazo hazituletei madhara kwenye afya zetu. Namna iliyo rahisi sana sasa hivi, karibu maduka mengi ya pembejeo yana mifuko inaitwa mingine kinganjaa, mingine inaitwaje. Ile mifuko wanakufundisha pale namna ya kufunga, hermetic bags zile.
Ndio.
Wanakufundisha namna ya kufunga, unanyima hewa. Unanyima hewa. Kwa hiyo ukishanyima hewa pale, hata kama kuna mdudu alikuwa mle ndani atakufa, hata kuletea tena uharibifu.
Atakufa.
Kwa hiyo huo ndio ushauri ambao nilikuwa ninaomba niwape, sio kwenye maharage tu, hata kwenye mahindi na zao lingine lolote ambalo linaharibika kwa haraka, kwa sababu tunakula sumu nyingi sana kupitia uhifadhi wakati mwingine. Niwashukuru sana, na kwa wale ambao watataka kunipata kwa simu kwa ajili ya kupata ushauri zaidi, napatikana kupitia namba 0683 18 92 95. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Na mpendwa mtazamaji wa makala hizi za kilimo, mali utaipata shambani. Hapa nipo shambani na leo umeweza kusikia kwamba tukiwa tunazungumza hasa katika swala zima la zao au kilimo hiki cha maharage. Bila shaka umeweza kunufaika vya kutosha kabisa. Basi ukifata kanuni bora ambazo mtaalamu wa kilimo ameweza kukueleza, utaweza kupata manufaa ya kutosha katika kilimo hiki na yenye tija kabisa, mazao mengi ambayo itaweza kukusaidia hasa katika swala zima la chakula, lakini pia hasa kuweza kuinua uchumi wako. Mimi ni Fanuel Tanda, ninakukaribisha tena katika kipindi kijacho cha makala hizi za kilimo. Asante.